Mambo?
Poa dada, habari yako?
Salama. Alafu itakuwa ni mgeni huko eh?
Mimi ni mgeni dada.
Ah, sawa.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Zulea. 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 Atakuwa wapi?
Bwana Juma huyo.
Duli vipi?
Eh bwana, mbona hai hai Juma, vipi tena?
Tena shemeji yako, yani aliniambia atoka nje kushangaa shangaa mji kidogo. Mimi niko sebuleni pale ndani. Sasa nashangaa natoka simuoni na hata sijui ameenda wapi. Nimeita hapo, nimeita mpaka nimechoka.
Unanichanganya Juma. Oh, unasema kweli au?
Yaani ninapokuambia hata sijui ameelekea wapi kabisa.
Kwani ndani haku
Duli humu ndani hayupo. Sasa sikiliza nikwambie. Hebu rudishia geti. Ngoja nimwangalie huko.
Juma. Eh bwana Juma. Ndugu yangu. Unajua ndugu yangu kwa kijana hapa.
Halo?
Hauna haja ya kumtafuta huyo unayemtafuta. Kwa sasa yuko darasani anapewa funzo la kuacha kutembea na waume za watu.
Nani wewe?
Haina haja ya kunijua. Acha tumnyoshe mpolipoli wako.
Halo? Halo? Halo?
Vipi Juma, mbona sielewi tena? Vipi?
Duli, kuna tatizo kubwa sana. Na hili tatizo pekee yetu hatuliwezi, lazima tushirikishe serikali.
Eh?
Nimepata wazo.
Eh.
Twende kituo cha polisi.
Awe. Polisi tena?
Twende polisi Duli. Hili swala pekee yetu hatuliwezi.
Ah. Ah, we mimi polisi.
Sawa, hamna shida. Naenda mwenyewe basi.
Juma. Juma! We Juma! Polisi tena jamani, jamani polisi. Ah, ila ndugu yangu nitafanyaje? We Juma eh!
Halo mama. Naam, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo juu.
Sijambo mama, habari za huko?
Safi, sijui nyie huko.
Sisi Mungu tunamshukuru, tunaendelea vizuri mamangu. Sijui nyinyi huko hali zenu nyumbani.
Ah, huku tunahofia nyie, sijui Zulea mwenzako anaendelea vizuri.
Unaniumiza. Nyie kina nani? Na kwa nini mmenileta hapa? Au Hadija kawatuma?
Haupaswi kujua, ila hii ni oda maalum.
Mimi nataka nirudi nyumbani. Nataka niende kwa Juma.
Wewe si unajifanya bingwa wa kuiba ume za watu. Unajifanya hodari. Tulia ufundishwe.
Msinifanyie hivi. Mimi jijini la Dani mgeni tu. Nimekuja hata wiki mbili sina. Mwanaume watu nani nimemchukua mimi? Msinifanyie hivi dada. Kaka. Msinifanyie hivi. Naomba mniachie. Mnirudishe nyumbani. Dada. Mimi sina hatia huku jamani. Sijamchukua mwanaume wa mtu.
Hey! Sitaki kusikia kelele za mtoto wa paka. Zinaharibu ubongo wangu. Nitakata kichwa chako mara moja. Kaa kimya.
Zulea yeye ameenda sokoni, lakini sio muda atarudi. Na jirani yetu amempitia, wameenda wote sokoni. Ameshakuwa mwenyeji sasa hivi.
Nashukuru sana mwanangu, muendelee vizuri hivyo hivyo.
Sawa sawa mama, sawa sawa.
Mkae vizuri, kuna siku mimi najua Dar es Salaam sikujui, mimi mnichukue nije kukuona wanangu.
Ndio tunajipanga, nafikiri tukishakaa sawa mama, tutakuja mama kukuchukua.
Nini wanangu? Mambo mengine vipi?
Huku ni salama kabisa mama, tunamshukuru Mungu wazima, wote tuko na afya njema. Sijui nyinyi huko.
Huku watu wamekumisi wewe na Zulea vibaya mno, wamewapenda vibaya mno.
Kweli?
Kweli.
Sawa mama. Tutakuja.
Sasa akija Zulea mwambie nilikuwa na shida kumsalimia mwanangu.
Sawa mama, nitamwambia. Akija tu nitamwambia mama.
Jitahidi mwanangu, hata hivyo wewe watu wanasikitika. Ila kiongea wamejaa kibao.
Maskini, basi nitakupigia baadaye uongee naye.
Haya, msalimie.
Hey. Bitch! Mama! Kimya! Malaya. Umalaya wako ndio kusababisha mpaka umefika hapa. Wow. Kelele! Malaya wewe.
Mia.
Kula! Kula.
Kula. Malaya, kula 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 kula.
Nihurumie, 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 moyo nihurumie, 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 moyo nihurumie.
Usipokula wewe malaya, utakufa. Utakufa. Utakuua mimi. Kimya hapo.
Halo.
Halo?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam Kashamte. Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Kaka.
Naam.
Nina matatizo makubwa sana.
Eh?
Nina matatizo makubwa sana kaka.
Matatizo gani?
Zulea toka asubuhi hayupo nyumbani na sijui ameenda wapi. Nimeenda kutoa taarifa kituo cha polisi, wameniambia kwamba nikae baada ya masaa 72 nirudi kujua kuwapa taarifa kama amerudi au hajarudi. Lakini nimezunguka mji mzima sikufanikiwa kumuona. Kibaya zaidi mama yake amenipigia, anahitaji kuongea naye. Nimekosa la kujibu kabisa kakaangu.
Vipi, kwani umekorofishana naye?
Hapana. Asubuhi tulivyoamka tumekaa sebleni, lakini haikuchukua muda mrefu akaniomba, anaomba kwenda kuangalia mazingira hapo nje. Hiyo ndio ilikuwa safari yake ya kuniaga, sijamuona tena mpaka sasa hivi. Lakini nilipokea simu ambayo imenistaajabisha sana. Imeniambia kwamba nisimtafute, nimuache huko alipo, anapewa funzo la kuacha kutembea na waume za watu. Ni sauti ya kiume, sijui ni ya nani.
Kwa hiyo Zulea ameanza kufanya ujinga.
Sasa sielewi huyo mtu ameongea hivyo kwa maana gani. Amenitisha, ameniambia usimtafute unayemtafuta. Sasa hivi tunamfundisha namna ya kuishi, kuacha kutembea na wanaume za watu. Najiuliza Zulea amefika juzi tu Dar es Salaam. Ni mwanaume gani?
Sasa Juma,
Naam kaka.
yani hapo inaonyesha tafsiri kwamba Zulea huenda amefika huko ameanza kufanya ujinga ujinga, si ndio maana yake?
Mimi sielewi kaka, nimekwambia hakuna naelewa kitu chochote. Nipo tu dilema hapa nilipo.
Sasa naomba unisikilize vizuri. Mimi hili swala sio dogo Juma. Sawa?
Ndiyo.
Na kama sio dogo mimi siwezi kukuachia peke yako. Sikiliza, mimi nakuja hapo.
Unakuja Dar es Salaam kaka?
Nakuja, asilete ushenzi. Mimi nakuja, ananijua shughuli zangu.
Kaka nakutumia nauli.
Ananijua vurugu yangu.
Ninakutumia nauli sasa hivi.
Sawa, fanya hivyo Juma.
Kaka nakuomba uje unisaidie, siliwezi hili jambo peke yangu tafadhali.
Siwezi kukuachia peke yako Juma, siwezi.
Asante kaka, asante.
Fanya hivyo, nitumie nauli mimi nije hapo.
Kiapo kinatafuna moyo wangu, ah, moyo wangu. Kiapo, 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 kiapo,